Hakuna sheria zilizonyoka kama sheria za Biblia, na hakuna sheria zenye manufaa ama zenye faida kama Biblia. Hakuna sheria chini ya jua zilizo na faida ya kweli ama ya dhati kama sheria zilizoandikwa kwenye kitabu cha Mungu. Nikisema Biblia ni kitabu ambacho kinakataza uovu, ama wenzetu kuna Waislamu nao vitabu vyao vinakataza uovu. Kwa hiyo tukisema habari za kitabu cha Mungu ni kile ambacho kinakataza uovu. Kwa hiyo Biblia hii asilimia kubwa ni msingi wa maisha ya mwanadamu popote anapokuwepo. Hii Biblia imeandika kila kitu ambacho mwanadamu hata asipoingia la kwanza anaweza kaishi vizuri tu. Hata asiposoma mpaka chuo anaweza akaishi vizuri tu. Lakini kwa nini walikuwepo waandishi wa habari, walikuwepo waandishi wa nini? Kwa dunia ni mchanganyiko ambao wanakuwepo waliosoma, waliokuwepo, walio nini, lakini Biblia tu peke yake ina uwezo wa kunufaisha ama kumnufaisha mtu kwa namna yoyote ile. Ukiangalia hata Esther 3:8 nimesema sheria za Biblia zenyewe zimenyoka, tofauti na sheria zetu hizi ambazo tunatungiana kwa hila. Hizi sheria ambazo tunatungiana kwa hila hizi, mtu wa Mungu popote ulipo, alimadam tu unashindwa kuitetea haki, unashindwa kuitetea misingi ya Biblia, unashindwa kusimama na misingi ya Biblia, wewe umekazana tu, hapana, tutii sheria. Yaani sheria tunaitii katika mema. Yaani alimadam tu sheria inatupelekea haitokosanishi na Biblia, hiyo sheria tutaitii. Kwa sababu siku hizi kuna sheria zinatungwa, sijui sheria 330 na ngapi zinatungwa, kifungu cha A kidogo cha ngapi cha 7 kifungu cha ngapi kinazidi kumfunga mwanadamu. Yaani sheria zinafika mpaka zinamfunga mwanadamu, wakati afadhali hata sheria hizi za Mungu zenyewe angalau hata zimeandikwa, unawazijua amri 10 za Mungu zile zote, ukija kuzifafanua humo ndani hazitaki kumwonea mtu, hazitaki kumdharau mtu, hazitaki kufanyaje. Yaani sheria zenyewe zimetaka usimfanyie mtu kibaya. Tungekuwa tunazunguka hapo tu, sheria ingekuwa inazunguka kuto kumfanyia mtu mwingine kibaya, ila tuishi kibinadamu. Sasa kuna haki zingine zimekuja za kibinadamu, haki zimekuja zingine hizi haki mpaka unasema hii dunia inakokwenda, kadri watu wa Mungu mnavyoshindwa kusimamia haki, wewe unasema tu hapana, tutaendelea tu hivi hivi, si tutahubiri injili. Hata injili yenyewe sidhani kama unajua kazi ya injili ni nini, kwa sababu injili ni kuambia makosa watu, waambieni watu wangu makosa yao. Na ukiangalia huku Biblia yaani ukiangalia Biblia hasa unakuta inazungumza habari za kwamba kama mtu amekaa katikati yenu anazini, huyo mtu aitwaye ndugu mtengeni, akae mbali na ninyi. Kwa nini mumtenge? Ili ajifunze kwamba kila kitu sio kizuri. Lakini saa hizi unakuta yani alimadamu una fedha basi wewe wanakukaribisha kanisani. Alimadamu tu una tuhela hela unakuta yani unaenda unapitilizwa, unaenda kukaa mbele. Kwa hiyo unakuta sheria hata za Mungu hamzijui. Mnachojua tu nyinyi ni kwenda mbele za Mungu kwa kuinama kama yani kama ni sijui ni utakatifu, yani ndio mnachokijua hicho, lakini hamjui habari zingine za habari ya mambo ya sheria za Mungu. Na wengine wanasema wokovu jamani ni rahisi kabisa, yani hata sio mgumu. Kwa nini watu mnaufanya wokovu kuwa mgumu? Yani Biblia isingeandika ukitaka kunifuata lazima ujitwike msalaba, ujikane. Isingeandika habari za kujikana. Kwa nini iliandika ujikatae? Inataka ujikatae mambo yako yale ambayo mwili ungependa. Ili Biblia inataka ungeyakataa, ufuate ambayo sheria ya Mungu inataka. Lakini sheria hizi ambazo tunatungiana ndogo ndogo, kanuni ndogo ndogo imeongezeka. Watu wa Mungu hawatakiwi kuongelea habari sijui za siasa, habari sijui za nini. Siasa si yani ni mfumo wa uongozi katika ngazi ya jamii, yani kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya nini. Yani kama alimadamu una familia, ina maana wewe hautaki kumuonya ndugu yako chochote, yani mke wako. Kwa nini mnapigana sana? Mnapigana sana kwa sababu mnataka mpangane, lakini mnakuta mnapigana, mnashindwa mpaka kupangana. Hiki kitabu cha Mungu kipo chenyewe ambacho bila kupigana kinakuelimisha kwa usahihi kabisa mpaka unaanza kuelewa. Hiki kitabu kina sheria nzuri ambazo Unaweza ukamchukua jambazi ukampeleka nani jela ukamfunga huko, lakini ujambazi wake hautoki. Anaweza akapunguza akastopisha kwa muda huo, lakini ile tabia itamrudia tena. Lakini kwa habari ya sheria ya Mungu, ukimkuta jambazi yoyote amekuja ameamua kutubu aokoke, anajieleza kabisa na anakuwa wazi, mimi nimefanya hivi. Lakini kwenye sheria za dunia hii, akifika huko sheria yenyewe inamfundisha kwamba usiitikie hapo hapo moja kwa moja kwamba ndio nimefanya. Lazima ukatae. Yaani wewe unakataa. Yaani sheria ndio inamfundisha, inamwambia mtu wewe unakataa, usikubali moja kwa moja. Mpaka unajiuliza, yani sheria inataka kutufundisha nini? Biblia inazungumza hiki, sheria nayo inazungumza hiki. Kwa sababu wengine kama ni kweli umekosea, tunasema ndio nimekosea. Kama sijakosea nasema sijakosea. Na Biblia inasema ndio yenu na iwe ndio, na hapana yenu na iwe hapana. Kwa hiyo unakuta visheria hivi vimewekwa kimtego mtego kwa makusudi ya kumkandamiza Mkristo, mtu anayeamini Mungu. Vinakuja visheria vingi mpaka leo hii vipo, havijawekwa wazi. Na ningependa kabisa, kama huu ni ushauri mzuri, ningependa kabisa kama ni sheria zingekuwa zinawekwa wazi ili kila mtu awe anasoma. Kila ofisi inabandikwa masheria kwamba sheria zinasemaje. Mwananchi akitaka anaenda tu kwenye ofisi yake, anaangalia ukutani, anajifunza pale sheria zinasemaje, zinasemaje, zinasemaje. Sio sheria anaenda kuzikuta mahali tu mahakamani. Ah, sheria hairuhusu hivyo. Ah, sheria haitaki hivyo. Anaenda kuikuta jela. Ah, sheria haitaki hivyo. Kwa unakuta ni masheria ni kama yani wizi fulani umebanwa bwana, watu hawatakiwi kujua. Kwa unakuta hazijawekwa wazi. Wanaojua ni wale waliosomea sheria, labda na wale walio karibu na watu wa sheria, labda ni wale waliopata kesi ndio wanaozijua sheria, lakini wengine hawa hawawezi kuzijua sheria. Kwa hiyo hakuna sheria zilizo muhimu sana kama sheria hizi. Kama hii Biblia tunaapa mpaka mahakamani, nitasema kweli, tena iliyo kweli tupu, huku moyoni umekataa, hey, nitakayoyatunga hapa huwezi amini, nitaongea kwangu, lakini ulichoapia umeapia hii, kuonyesha kwamba hii Biblia hii ni sheria mama ambazo zinatakiwa kuzingatiwa kwa mazingira yoyote yale, kisikiukwe chochote. Masheria yanakuja saizi, unakuta tu saizi yani si wameacha tu makahaba wamezagaazagaa tu, wameshindwa kubadilika. Lakini ukiona hapa kanisa la Mungu, ukiona unakuta wamekuja watu wa aina mbalimbali, wameweza kubadilika. Majambazi ambao walikatwa na mapanga, mapanga yalishindwa kuwabadili, lakini leo hii wameweza kubadilika kwa sababu ya sheria hii. Lakini sheria yenyewe ya kawaida ya nchi ilishindwa kuwabadili. Ndio maana tunatakiwa kuangalia, yani sheria mama, mtu anayesimamia sheria mama hii, anayesimamia kwa haki, sio kwa hila, kwa haki, huyo mtu anatakiwa aheshimiwe sana. Na imekuwa ni changamoto kuheshimiwa mtu wa haki. Mpaka nimeimba wimbo nikasema sheria zenyewe hizi anasomewa mtu mwenye haki tu. Unakuta anasema yani mtu mwenye haki ukiingia mahali fulani umebanwa, anakuambia hatoa chochote kidogo. Yani hutaki kujiongeza, jiongeze. Unatakiwa ujiongeze hapo. Hutaki kujiongeza, utakoma, utashangaa sana. Si hutaki kujiongeza eh? Si unajifanya sijui wewe ni mtu wa haki eh? Utaona. Kwa unakuta yani unapita huku mwenye haki umebaki na machungu. Yani mpaka utoe ka kitu kidogo ndio unaonekana mwenye haki. Yani unaenda yani kunywa na supu kwa sababu umeenda kugusa mahali, umetoa kitu kidogo. Lakini mwenye haki hawezi kutoa kwa sababu sheria hii hairuhusu, imesema usitoe rushwa. Ndo ilivyo, iko hivyo hivyo. Hata mwanadamu wewe uliye na pua kama mimi, uliye na macho kama mimi, hata useme hapana, unatakiwa ujiongeze, uwe na akili. Hata useme vipi, kwa mwenye haki hawezi kujiongeza zaidi ya Biblia ilivyozungumza. Sheria hii ni sheria mama kuliko sheria zozote zile. Kinakuja vinapita kwa chini chini, vinakuja sasa hizi visheria vingine vimekuja vinasema ushoga, yani ushoga ni haki ya binadamu, ushoga ni haki za binadamu. Kwa mwache mtu afanye ushoga, yani mwache afanye kile kitendo, mwache awe huru. Kwingine kote wamepitisha. We mwingine ambaye kila wakati unashinda unakopa, unafanya hivi kwa sababu akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Kwa wewe mwingine unaenda kukopa kwao, utakuwa na haki kweli ya kusimamia kitu chako cha haki? Unakuta ni shida, hautaweza. Baadaye utaanza kukipenyeza kwa chini chini, kwa sababu kila sheria mbaya huwa inaanza chini chini. Unamwanzishia mtu mmoja, wawili, watatu. Saizi mnalia, wazazi wanapiga kelele Kwamba hawa watoto wetu wanalawitiwa, wana nini? Ni hayo hayo yameshapitishwa chini chini. Baadaye saa hizi unakuta inakuja, yatakuja yatawekwa wazi kwamba sasa ni huru kufanyika kitendo kama hiki, ni huru, wakati tayari wameshafundisha watoto wa kiume. Sasa wameshajifunza humo mashuleni. Mimi nimesoma shule boarding, unakuta vitu vinavyofanyika fanyika humo havifai kabisa. Kwa hiyo baada ya kujifunza funza humo chini chini, linakuja kuibuka sana, kuna mbona watu wame relax tu, hii kitu ni kibaya, lakini watu wako busy tu, wako huru. Kumbe walishajifunza kitambo toka wakiwa wadogo wadogo, wamejifunza, wameshakuwa na madevu. Saa hizi ndipo sheria inakuja kupitishwa. Wakristo tusiposhituka, tutakapoingia ni pabaya sana. Ni vema tukasimama hata kama akina Esther hawa, taifa lao lilikuwa kinyume kabisa na taifa lingine. Esther 3 mstari wa 8 anasema, basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja walilotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa. Yaani sheria zao ziko kinyume, zinafuata tu, yani Mungu anasemaje, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vema, na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Anasema ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi akampa Hamani bini Hamedatha Mwagagi, adui wa Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vema. Anaenda kushabikia hawa watu wa taifa hili. Yaani hawa hawapaswi. Kila ukisema hivi sheria zao ziko tofauti kabisa. Yaani mimi siwaelewi. Yaani sijui wametunga wapi, ni watu gani? Mbisha wengi ni wachawi. Ni watu gani wanakwenda peke yao, hadi peke yao wako kivyao vyao tu. Hawataki kusujudia hiki, hawataki kusujudia hiki. Kama kina Daniel, kina Meshaki, Abednego wako watatu tu. Nchi nzima inasujudu mbele za mfalme, lakini mbele ya sanamu ya mfalme, lakini wao wakasema asi hatuwezi kusujudia kamwe. Ina maana hatuwezi kutii sheria ambayo Biblia imekataa. Ndivyo ilivyo. Mtu atakufa, ataondoshwa, atauawa, lakini sheria ya Mungu inabaki pale pale. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kama ni sheria za Mungu hizi zenyewe ziko pale pale na wala hazibadilishwi hata siku moja. Ningekusihi sana, toka zamani watu wanauawa humu kwenye Biblia, wanaondoshwa, wanakufa kwa sababu ya kugoma kusimamia. Kwa hiyo usione mtu anasimamia haki, anasimamia kabisa, unasema yaani ni kama vile maombi, kusema kwa imani tu bwana, kwa imani. Wapentekosti siku hizi kuomba ni shida. Wanakwambia kuomba yani sio lazima uombe, yani uombe kwa jitikisa tikisa hivi, Mungu anasikia kwa imani tu. Ilishapitishwa chini chini. Baadaye kuomba tu ni kwa imani. Yaani sasa hata ukikaa unakula, wanakwambia tu hiyo omba tu kwa imani, yaani ni kwa imani tu mimi yatatendeka haya kwa imani. Lakini hamjui kwamba mnanyonywa nguvu. Unatakiwa wa Pentekosti unatakiwa kuomba kwa nguvu kubwa, sio kwa imani kwamba kwa imani naomba tu, yani haunijui tu mimi. Unafanya uzinzi, naomba. Wewe ni uko hivi, yani na matabia mabovu mabovu, lakini unakazana tu mimi naomba, mimi naomba, yani kama ni kuomba unishindi kabisa. Angalia watu wenye kauli nyingi nyingi hapa. Anasema ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, Mathayo 23:25. Ole wenu mafarisayo na waandishi wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Wanaokemewa hapa ni Mafarisayo, makuhani, wachungaji waliosomea ndo wanaokemewa hapa. Kama atakemewa kuhani, huyu mwingine ni rahisi sana kukemewa. Biblia hii wameandikwa watu ambao walikemea hadi mfalme. Mnasema Yohana alikuwa na kimbelembele ndo bali kata kichwa. Ndio alienda kumkemea Yohana, alienda kumkemea mfalme kwamba si vizuri kumchukua mke wa ndugu yako.
Kwa sababu huyu akianza kutembea na huyu, kwa sababu wewe ni mbunge unachukua mke wa mwingine, unachukua mke kwa sababu wewe ni waziri unaenda kuchukua. Sasa nitakukomesha sasa, nitatembea na mke wako, nitafanya hivi, nitatembea na mtoto wako, kwa sababu katoto nako mapembe yako juu na mke naye mapembe yako juu, kwa naona akitembea na waziri ni kama ameula, kumbe ni hana akili kabisa. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba sheria mama hii ni muhimu sana kuliko sheria zingine zozote. Ukifuata hii ni ngumu sana kukosana na mtu, ila utakosana na watu wanaoipinga hii. Ila kukosana na mtu kabisa mwenye akili nzuri, mwenye heshima nzuri, hauwezi kukosana naye. Lakini mtu yeyote anayepinga hii utakosana naye tu, upende usipende. Mungu awe nawe. Amen.